Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka mchana wa leo. Yesu ni Bwana, na wasalimu nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo. Ya kuamka jinsi tulivyo ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, na sitachoka kusema ni neema ya Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Tutasoma katika maandiko kitabu cha Hesabu 23, tutasoma mlango ni wa 19 ama 19. Neno la Mungu lasema hivi: Mungu sio mtu aseme uongo, wala sio mwanadamu ajute. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu sio mtu adanganyane, wala sio binadamu ajute. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chochote Mungu amesema atakutendea ni lazima ataitimiza. Ni kwa sababu yeye sio mtu, yeye sio mwanadamu, yeye sio binadamu, ni Mungu. Na akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Akisema atakufungulia milango, hakuna atakayefunga. Bwana Yesu apewe sifa. Binadamu anaweza kuambilia mambo mengi na akakosa kutimiza, lakini Mungu akisema atatimiza, na kwambia atatimiza kwa majira yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usikate tamaa kwa yale Mungu amekwambia mambo mengi na unaona haijatimia. Wewe zidi kuomba na kuwa na subira, ni kwa sababu Mungu anasema ya kwamba yeye sio binadamu, yeye sio mtu. Kenye amesema ni lazima atatimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ambia dada yako akusaidie, akakwambia nitakusaidia, lakini ikifika hiyo siku anakosa kukutimizia. Lakini neno la Mungu lasema ya kwamba yeye sio mtu, wala sio mtu, wala sio binadamu, na yeye huwa hajuti. Kile amesema ni lazima atatimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Kama amekwambilia kibali ni lazima atatimiza. Kama amekwambilia ndoa ni lazima atatimiza. Kama amekwambilia biashara, chochote alichokwambilia ni lazima atatimiza. Ni kwa sababu neno lake linasema ya kwamba yeye sio mtu, yeye sio binadamu, chochote alichosema ni lazima atatimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi wanakuambilia mambo lakini wanakosa kutimiza. Ni wengi wamekupromise mambo mengi lakini ikifika hiyo siku wanakuambia nenda urudi. Ni wengi wamekuambia nitakupa, lakini ikifika hiyo siku wanakuambia nimekuwa na another budget, siwezi kukusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Ama mtu anakunyamazia, ama mtu anazima simu yake, ama pia anakublock. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba yeye sio binadamu, yeye sio mtu, chochote amesema ni lazima atakutimizia. Atakutimizia kwa masaa yake, atakutimizia kwa wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usikate tamaa. Mungu sio kama mimi, Mungu sio kama hule mwingine. Chochote amekwambilia ni lazima atatimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Na akikuinua hakuna atakaye kushusha, akikubariki hakuna atakaye kulaani. Bwana Yesu apewe sifa. Akikubadilishia jina, oh my God, kila mtu atajua umebadilishiwa jina. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui umeambiliwa nini. Zidi kuomba na kumtegemea Mungu. Usikate tamaa. Ni kwa sababu Mungu anapenda wale watu wako na imani, wale watu wanamuongoja bila kuchoka, bila kutingizika. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi alikuambia nini, wewe kuwa na subira na kumtegemea. Bwana Yesu apewe sifa. Usikate tamaa, usiue maono yako. Ni kwa sababu kile umeambiliwa bado hakijafika, ni wakati wake haijafika, lakini wakati wa Mungu ukifika, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakupa ndoa, Mungu atakupa watoto, Mungu atakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia Mungu atabadilisha kile unachotaka. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Mungu sio mwanadamu. Mungu hawezi danganya. Kile amesema ndicho atachotimiza. Binadamu wanadanganya, marafiki wanadanganya, hata katika ndoa wanadanganya, lakini Mungu hadanganyani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mtoto wako atakudanganya, hata tajiri wako atakudanganya, hata kuna watumishi wanadanganya, lakini Mungu hadanganyani. Ni kwa sababu yeye sio binadamu, yeye sio mtu, hakuumbwa na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliumba lakini hakuumbwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua hesabu ya nyota, anajua hesabu ya nywele zako. Hakuna kitu kingumu mbele zake. Wewe kuwa na subira, usikate tamaa, Usikate tamaa. Mungu ni Mungu, anapenda watu wenye subira, watu wenye wanaomba bila kukoma, watu wenye imani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama bado haijafika, Mungu atakufikishia wakati wake. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, mbali nasema ya kwamba Mungu sio mtu. Mungu sio binadamu. Binadamu anaweza kosa kukutimizia, anaweza kukwambia kwa kinywa lakini hata kutimizia, lakini Mungu akisema amesema. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakwambia kwamba usikate tamaa, omba bila kukoma, msubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Msubiri, atakuja kwa wakati wake, atakujibu kwa wakati wake. Ni kwa sababu masaa yako sio masaa ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unavyojipangia sivyo Mungu anavyokupangia. Wacha Mungu akupatie kwa wakati wake. Wacha Mungu akufungue kwa wakati wake. Wacha Mungu akuinue kwa wakati wake. Wacha Mungu akupeleke kwa wakati wake. Usikimbishe. Mungu ndiye atakujibu. Ni kwa sababu amesema ya kwamba yeye sio mtu adanganyane, na kile amesema ni lazima atatimiza. Kwa hivyo chochote we amini, amini neno la Mungu liko uhai, neno la Mungu linafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usikate tamaa, Mungu yuko pamoja nawe na atakutimizia kwa majira yake.